Karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza maandazi ya iliki. Karibuni. Na mahitaji yetu, tuna unga wa ngano kilo 1, mafuta robo kikombe, sukari robo kikombe, nina baking powder kijiko kimoja cha chakula, nina hamira kijiko kimoja cha chakula, nina chumvi kijiko kidogo cha chai, nina iliki poda, unga wa iliki kijiko kidogo cha chai, afu na maji ya kukandia hapa, sio ya moto sio baridi, room temperature. Haya, hapa nakwenda kuanza kwa kuweka mafuta yangu ya moto. Nitatumia mwiko kuchanganya kidogo kwa sababu ni ya moto sana. Kwa hiyo hapa naendelea kuchanganya mafuta yangu kwenye unga vizuri mpaka ichanganyike. Haya, nakwenda kuweka sukari, iliki, chumvi, baking powder na hamira. Vyote vimeshachanganyika vizuri. Sasa nakwenda kuanza kukanda unga wangu. Kuweka maji kidogo kidogo mpaka nitakapopata ugumu ninaotaka mimi. Sasa nitakwenda kuhamisha unga wangu chini katika meza yangu na kuendelea kukanda unga mpaka utakapokuwa laini vizuri. Unga wangu kama mnavyoona uko tayari, haushiki mkono tena. Kwa hiyo unga wangu nimeukanda kama dakika 10 hivi kuhakikisha umelainika vizuri. Na sasa nakwenda kuacha kama dakika 10 unga wangu umuke, alafu nitarudi kuendelea kuchoma maandazi. Hapa tumerudi tena na unga wetu umeshaumuka kama dakika 10 hivi zilizopita, na mafuta unatakiwa kuwa nayo kama ya kutosha. Hapa ninao kama lita 1.25 hivi kwa ajili ya kukaangia maandazi yangu, na nimeshaweka jikoni. Na hapa ninayagandamiza kutoa upepo, kutoa hewa iliyojaa ndani. Na Chombo hiki nilipaka mafuta kidogo kuzuia maandazi yangu yasing'ang'ane. Sasa hapa nakwenda kuyasukuma maandazi yangu, na mafuta yangu yakiwa yameshapata moto, nakwenda kuchovya kidogo unga wangu wote tayari kwa ajili ya kusukuma. Huwa situmii unga, kuna wakati natumia, kuna wakati situmii unga. Kwa hiyo unaweza ukatumia unga kusukuma maandazi yako ama ukayagusisha kwenye mafuta kidogo kama hivyo. Hutakiwi kusukuma unga wako uwe mwembamba sana ili maandazi yako yabaki na chakula ndani. Kwa hiyo unasukuma angalau liwe nene kidogo, lakini hapa nitaendelea kusukuma kidogo. Hapo mduara wangu tayari. Kwa kwenye kukata sasa, unaweza ukakata shape unayotaka mwenyewe. Unaweza ukakata triangle ama ukakata square kulingana na unavyotaka mwenyewe. Na pia usisahau kwamba kwenye kusukuma unaweza ukasukuma kwa kutumia unga ama ukatumbukiza kwenye mafuta kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo hapa mimi nitakata shape zangu mchanganyiko, nitakata square, nitakata triangle zote pembe tatu ama kona nne, vyovyote utakavyopenda wewe mwenyewe. Hapo sasa unatakiwa kuendelea kuyageuza maandazi yako kila wakati. Usiache maandazi yako yakaiva upande mmoja, ili yaive pande zote mbili sawa na kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaendelea kuyageuza, likibadilika rangi unageuza. Kwa kama hivi unavyoona, mimi hapa naendelea kuyageuza maandazi yangu jinsi ninavyoendelea kuyapika, na unaangalia rangi yako ya brown, na lazima maandazi yako yapate brown pande zote. Kwa hiyo inabidi unageuza kila wakati kuhakikisha kwamba upande mmoja hauungui kabla upande mwingine haujaiva. Na mafuta yasiwe moto sana, itababua maandazi yako. Yawe ya wastani. Hata kama hujui kupima, basi unaweza ukachukua kipande kidogo cha unga wa maandazi ukatumbukiza. Ukiona kwamba maandazi yako yanakuwa brown haraka, unapunguza moto alafu unasubiri kidogo kabla ya kuanza kuchoma maandazi yako. Hapa nitakaanga maandazi yangu mpaka nione brown nzuri na isiwe meusi. Sitaacha yaungue, lakini punguza moto wako pia maandazi yako yaweze kuiva taratibu, ili andazi lako lisije likawa na rangi ya brown kwa nje alafu kwa ndani likawa halijaiva. Kwa hiyo inatakiwa yaive taratibu na moto wa wastani. Na maandazi yetu sasa ndio yako tayari kama mnavyoona, na yamekuwa ni malaini, sio membamba, yamejaa chakula, na ukikata ndani limechambuka vizuri kama mnavyoona, na limeiva vizuri na hayana mafuta.
Haya maandazi unaweza ukala na chai, juisi wakati wa asubuhi ama wakati wowote, hata jioni. Na hapa tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Usisahau kulike video yetu, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, na kwa wale subscribers walioendelea kusubscribe na washukuruni sana, na usisahau kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo itakuwa chini ya video hii, cookingwith_tina. Utanikuta, utapata akaunti yangu Instagram ambapo pia nitakuwa na posti baadhi ya picha ya vyakula ambavyo bado sijaweka kwenye video yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kutazama channel yangu, na kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili kila nitakapoposti uweze kupata video. Thank you.